Changamoto, Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea imefanya operesheni mbalimbali kwa kushirikiana na kamati za ulinzi na usalama za mikoa mbalimbali. Kwa kushirikiana na kamati za ulinzi na usalama wa mkoa wa Tabora, Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea imeweza kubaini kampuni ya Yara Tanzania Limited ambayo ni mfanyabiashara mwigizaji mkubwa wa mbolea nchini, kwa kupitia ghala lake la Tabora imekuwa ikifungasha mbolea zilizokwisha muda wake na kuzifungasha kwenye vifungashio vipya ambavyo vinaonyesha kwamba mbolea hiyo bado inafaa kutumika. Naamini kwa kutumia vyombo mbalimbali mmeweza kuiona hilo swala lilipokuwa linaendelea, lakini kimsingi mbolea iliyokwisha muda wake haipaswi kabisa kutumika au kufungwa upya. Kwa hiyo baada ya kubainika hivyo, mamlaka imefunga ghala la mbolea za Yara Limited zilizoko Tabora, na pia imefunga ghala za mbolea ya Yara zilizoko Mbeya, ambapo jumla ya tani 7 zimekutwa zikihifadhiwa wakati kwenye mifuko ambayo muda wake unaonekana umekwisha. Katika mwendelezo huo huo, tumeendelea na operation ya kuhakikisha kwamba aina zote za udanganyifu zinazofanywa kwenye mbolea, hususan mbolea ya ruzuku, zinaendelea kudhibitiwa, na kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama vya mkoa wa Songwe tumeweza kubaini udanganyifu uliofanywa na baadhi ya wafanyabiashara kwa kushirikiana na wakulima wasio waaminifu, ambapo wafanyabiashara hao na wakulima wasio waaminifu wamekamatwa na wameweza kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Sasa labda niwaambie ndugu waandishi wa habari kwamba Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea TFRA inapenda kutoa onyo kwa wafanyabiashara, wakulima na mtu yoyote yule atakayefanya vitendo vya udanganyifu au anayefanya vitendo vya udanganyifu au anayefanya kitendo chochote cha kuhujumu mpango wa serikali wa kutoa mbolea ya ruzuku atachukuliwa na wataendelea kuchukuliwa hatua kali za kisheria, na tunawahakikishia kwamba katika hilo Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania imesimama imara na itahakikisha wote wanaohusika katika wanaofanya vitendo hivi vya udanganyifu wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria bila kusita.
Mwaka jana wakati tunaanza msimu tulisema tumejipanga vizuri katika kuhakikisha kwamba tunashughulika na wale wote ambao wanafanya udanganyifu, na mmeona na tuliwaambia kwamba huu mfumo ni wa digital. Utadanganya leo, lakini digital haiwezi kudanganya. Nitakukamata tu kwamba tutakuja kufanya uchunguzi. Kwa hiyo tumeona na wengi hawakuamini, lakini tumeona mkoani Songwe, tumeona Tabora, na kuna wengine tu mtaona bado moto utakuja mkali. Kwa hiyo nawasihi wakulima Wazitumie hizi mbolea kama tulivyodhamiria, ili tuweze kufikia ile dhamira ya Mheshimiwa Rais. Lakini vile vile pia wafanyabiashara, hakuna ujanja mbele ya digital platform kwamba tutakukamata tu. Lakini labda kuongezea pia pale aliposema mkurugenzi mkuu kwamba pamoja na tumezizuia, lakini hatujaishia pale, ndio maana tumefunga godown la Yara, na kwa sababu tuna extension officers kule chini, tutazifuatilia wote waliotumia mbolea za Yara hizi tulizozikamata na zile zingine, ili kuhakikisha kwamba wanapata matokeo na walitumia mbolea sahihi. Kwa hiyo niwaombe tu ndugu zangu waandishi wa habari, tuendelee kutangaza huu mpango wa ruzuku ili wakulima wengi wajitokeze kujiandikisha, wakulima wengi waende wakanunue, na pia kwamba watoe taarifa zao sahihi pale walijiandikisha, na vile vile waende wakauishe taarifa zao kwa wale ambao bado wanaendelea kununua.